Siku hii unaitafasiri vipi siku ya familia, kabla tujaingia ndani zaidi kutazama masuala mazima ya maadili?
Ninawashukuru. Naweza kusema kwanza tujue kwa nini siku ya familia duniani labda.
Ndio.
Ukiangalia siku ya familia, yani chimbuko la siku ya familia duniani ni kutokana na tamko la nchi za wanachama wa Umoja wa Kimataifa kwamba hii siku iwepo. Na kama sijakosea tamko hili lilikuwa la namba 47 Septemba mwaka 1993, na lengo kubwa lilikuwa ni kuelimisha, kuhamasisha na kusisitiza umuhimu wa familia. Ninadhani pia waliona umuhimu wa familia katika jamii. Kama tunavyojua, familia ni institution ya kwanza. Naposema institution ninamaanisha taasisi ya kwanza ambayo tunaitegemea sana katika jamii kwa ajili ya kujenga watu, kujenga watoto na vitu mbalimbali. Kwa hiyo naona walionea umuhimu huo. Na kwa upande wangu siku hii ya leo, kama ulivyosema kwamba tunatamani, hata wengi wanatamani tungekuwa saizi nyumbani holidays, ndio?
Ndio.
Tukakae, tutoke out, tunywe soda na nini. Lakini nadhani kuna namna ambayo tunaweza tukaisherehekea siku hii ya familia duniani ambayo ikaleta tija zaidi.
Yeah.
Yeah. Kuna majukumu mengi katika familia. Ninaona moja kati ya kitu cha msingi kabisa ni kutafakari. Sisi kama wanafamilia tunatokaje hapa tulipo? Tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili ndugu mwandishi, kama ulivyosema, lakini tunaweza tukatumia siku hii ya leo kuona tunatokaje.
Sahihi. Yeah.
Utandawazi ni moja kati ya vitu ambavyo viko ndani ya familia, na si usemei kwa upande mbaya. Utandawazi ni mzuri, si ndio jamani?
Kabisa sahihi.
Tukubaliane kabisa, utandawazi ni kitu kizuri.
Na unanogesha maisha yetu ya kila siku.
Unatunogesha kweli. Kwanza unatufungua macho, si ndio?
Yeah.
Unatusaidia kujua dunia inaendaje, tuende sawasawa na mapokeo mazuri, napenda kuita ya dunia. Kwa hiyo utandawazi kwa namna moja au nyingine huko ndani ya familia, na mapokeo mabaya ya utandawazi ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili.
Oh, yeah. Tukizungumza mapokeo mabaya hapa tunatafasiri vipi hapa?
Asante. Utandawazi, kuna vitu vingi tunapoongelea swala la utandawazi. Kwa mfano, ningependa kuongelea kuhusu masuala ya teknolojia labda ya habari, upashanaji wa habari, si ndio?
Ndio.
Teknolojia, upashanaji wa habari ni kitu kizuri, si ndio? Kama tulivyosema kwamba tunajua mambo gani yanaendelea, tuishije, tuendeje, tunapata taarifa mbalimbali.
Ndio.
Lakini tukumbuke teknolojia hiyo hiyo pia inatuharibu. Kuna vitu vingi sana huko tukiangalia kwenye mitandao, nyewe mashahidi waandishi, kwenye mitandao ya kijamii tukiangalia huko, sijui watoto wana Google.
Ndio.
Siku hizi watoto wanajua vitu vingi, vijana yani akili zimepanuka, zimetanuka, wanajua vitu vingi. Ndio tunakutana sasa, kuna tamaduni nyingine ambazo tunaziona wenzetu wanaonyesha, ndio, lakini sisi tumekuwa tukizichukua moja kwa moja bila kuchuja. Hichi tuchukue, hatuweki mizani, hichi tuache. Lakini ukiangalia changamoto iko wapi, tunarudi kwenye familia, si ndio?
Yeah, sahihi.
Ehe, kwamba mimi baba, mimi mama, mimi mjomba, mimi shangazi, ninahakikisha vipi au ninamwekea vipi mipaka, sawa, mtoto au kijana jinsi gani ya yeye kujamiana na hizi mitandao hizi ya kijamii na vitu mbalimbali. Hapo ndio changamoto inapoanzia. Siku hizi mwandishi, tunajua watoto wetu wanaenda tu shule na kurudi, tunao nyumbani.
Ndio.
Mm.
Ukifika saa nyingine usipoangalia kama una mtoto nyumbani, ukisema uende chumbani kwake usiku uingie ghafla, unakuta mtoto ana simu. Sasa unasema anawasiliana na wakina nani? Mawasiliano gani yani ambayo yanamfanya kwamba mtoto awe bize kwenye simu? Na wazazi wengine siku hizi ni jambo la kawaida. Mtoto fanya vizuri kwenye mtihani na kununulia iPhone. Zipo hizo familia na unapewa kweli, si ndio?
Na unapigwa kweli.
Fanya vizuri kwenye mtihani na kununulia kitu fulani, bila kujua mtoto ana upeo gani, kijana ana upeo gani juu ya matumizi ya kile kitu. Hatukatai, wengine wana matumizi mazuri.
Mwingine anakwambia, anakuomba simu, mama naomba, nataka kuna mwalimu amenipa assignment, sijui ni Google, nifanye nini, si ndio? Lakini mwingine ukifungua zile simu, magrupu unakuta magrupu ya mapenzi, magrupu anachangia sijui ya wanawake, magrupu ya nini, na kule ndio chanzo cha vitu vingi sana ambavyo vinaendelea sasa hivi. Juzi tulimsikia Mheshimiwa Waziri Mama Gwajima akiongea akasema kwamba pia taaluma hii ya habari ni chanzo kikubwa sana cha mmomonyoko, na sio kwamba anadanganya, ni kweli tunayaona yani kwenye uhalisia wa maisha yetu, ingawa pia ziko sababu nyingine, mwingiliano wa watu mbalimbali, huyu katokea wapi, huyu kaja na tamaduni. Tunaendeshwa na tamaduni, sheria, taratibu katika jamii zetu. Wewe unakuja na nini? Mimi ninakuja na nini? Ninapokeaje ulichokileta? Ninakifanyiaje kazi? Je, kinaendana na maadili ya eneo langu? Je, nikifanya hichi jamii inanichukuliaje? Kwa hiyo napenda kusema vitu kama hivyo, mwandishi, vinachanganya sana kiukweli kabisa.
Vinachanganya sana katika eneo la utandawazi. Okay, fine. Kama ambavyo tumesema utandawazi unatupa uwanda mpana sana wa kufahamu mambo mengi.
Sawa kabisa,
Nani mwenye jukumu la kuhakikisha kwamba vijana wetu hawaharibiwi na huu utandawazi ambao tunauzungumza sasa hivi?
asante sana. Unajua leo ni siku ya familia, si ndio?
Ndio.
Na kauli mbiu inasema tuimarishe maadili na upendo kwa ajili ya familia imara, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Tunapoongelea swala la familia, narudia tena, familia ni taasisi ya kwanza kabisa ambayo inaweza kuhakikisha aidha ni kijana, mtoto au watu wa karibu wanaozunguka taasisi hiyo wanakuwa na maadili mema. Kila kitu kinaanzia kwenye familia. Sawa? Kwa hiyo tunapoongelea swala la familia au umuhimu au jukumu la familia, lenyewe kwanza ni kuhakikisha malezi na makuzi bora ya mtoto. Zipo taasisi nyingine ambazo tunakutana nazo katika jamii ambazo pia zinahakikisha malezi na makuzi, ikiwepo familia yenyewe, jamii inayotuzunguka, si ndio? Kuna taasisi nyingine kama shule, kuna taasisi nyingine kama maeneo ya elimu huko za juu, kuna taasisi mbalimbali, lakini familia ni kitu cha kwanza. Kwanza tunasema kwamba familia zinatakiwa kuhakikisha vipi kwamba maadili ya watoto. Kama unavyojua kwenye familia kuna watu, kuna wazazi, kuna walezi. Walezi wana majukumu katika familia. Kwanza kuhakikisha masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto. Napoongelea swala la ulinzi na usalama wa mtoto namaanisha kwamba ni kuwa karibu na mtoto, kufanya ufuatiliaji. Napenda sana kusema ni ufuatiliaji wa siku kwa siku. Yaani kila siku ufuatilie mtoto wako ameamkaje, si ndio?
Ndio.
Umemwandaje? Ameendaje shule, si ndio? Akifika shule huko umewasiliana na mwalimu au wengine wazazi siku hizi wanatake trouble, katikati ya muda wa masomo anaenda kuangalia, sawa, mtoto wake anaendeleaje.
Ni wangapi sasa hawa, Madam Lucy?
Ehe, sasa ndo turudi hapa kwamba hayo majukumu kiujumla wanaofanya hivyo ni asilimia chache sana.
Tunaweza tukatem sifuri kabisa.
Si ndio maana ule nikakwambia hafifu, yani kuna kama kata fulani hivi kanawaka kanazima.
Sawa kabisa. Na la zaidi sana sio tu kwa upande wa shule, nisingependa kuongelea shule tu, lakini mtoto akirudi nyumbani, si ndio? Anarudi nyumbani, anarudi muda gani hatujui, wazazi au walezi, si ndio? Yote tumeachia dada tu wa kazi.
Yeah.
Akirudi nyumbani muda gani anapumzika hatujui, muda gani anafanya homework hatujui, si ndio? Anacheza na wakina nani? Anacheza wapi? Sawa? Ehe, marafiki zake wa karibu ni wakina nani? Mtoto ana hisia gani kichwani? Yaani ni vitu gani anapenda? Tujue pia hivyo vitu kwa watoto, hiyo itatusaidia zaidi. Lakini siku hizi sijui nisemeje, ni hali ya kiuchumi imetufanya wazazi na walezi kuwa bize sana hadi tunasahau majukumu yetu.
Sawa, na umegusia hapa kwenye uchumi, umenikumbusha kitu pia.
Ndio.
Hata waziri wa afya Ummy Mwalimu aliwahi kuzungumza hilo jambo, akasema kwamba wanawake tangu wameingia kwenye masuala ya utafutaji, wakaanza kufanya biashara na kutafuta pesa, wamekuwa wakijisahau pia hata katika majukumu yao mengine. Na hata ukiangalia, ndio maana wanakuambia kwamba mwanamke ni jeshi kubwa.
Ndio.
Anaweza akawa mke, akawa mama, akawa mfanyabiashara ama mjasiriamali ama akaajiliwa. Lakini umegusia swala la kuwa na ufuatiliaji mzuri wa malezi ya watoto, mienendo yao na nini. Lakini unaweza kukuta mzazi A anamlea mtoto wake kwa misingi yote.
Ndio.
Bado kuna baadhi ya wazazi wanalalamika kwamba yeye anamlea vizuri, ila mtoto wake anapotoka kwenda nje anakutana na watoto wengine ambao wanamharibu.
Sawa kabisa.
Na kama ulivyosema kwamba kuna wale unakuta asilimia ni chache sana za ambao wanazingatia haya yote. Hii inaweza ikaleta changamoto ipi? Kuna haja ya kwamba jamii nzima, wazazi wote wapewe elimu, yani kila eneo, hata wazazi wafuatilie aina ya marafiki ya watoto wao. Kama tunavyojua malezi, familia ni jambo pana sana. Hili wewe unalionaje?
Kama nilivyosema mwanzoni, familia ni taasisi ya kwanza, si ndio? Lakini haina maana kwamba hakuna taasisi nyingine ambazo zinaweza kutusaidia kuhakikisha malezi bora aidha kwa watoto au kwa vijana. Nimeongelea swala la jamii ambayo inatuzunguka, nimeongelea kuhusu taasisi nyingine mbalimbali. Ni kweli kabisa unaweza ukasema unamlea mtoto wako vizuri, lakini tumeongelea swala la utandawazi, mwandishi. Mtoto akitoka nje huko anaenda anakutana na marafiki, anakutana na jamii, anakutana na watu tofauti, si ndio?
Naam.
Mapokeo yake yakoje kwa yale ambayo anaenda kupewa na wale anaokutana nao? Tunarudi pale pale, dada Eliza, umesema kwamba ni lazima unafikiria, ni lazima elimu iwepo.
Ndio.
Kati ya kitu cha msingi pia kwa sasa kwa dunia tuliyopo ni elimu.
Jambo la msingi kabisa.
Jambo la msingi kabisa. Unajua sio kila mzazi ni mlezi.
Kabisa.
Sawa? Unaweza ukazaa mtoto unaye, unaishi naye, lakini dhana ya malezi bado usijue nini maana yake. Wazazi wengi tunajua tu mtoto akishakula, amekunywa chai na mandazi asubuhi, si ndio?
Hiyo imetoka. Shughuli imeisha madam. Kuna kingine zaidi ya kula?
Ikifika jioni, Saula umeoga? Ameoga, si ndio?
Ndio.
Amelala, mtoto amelala, aache kuangalia katuni. Yaani hicho ndo tunachojua tu ndio malezi. Lakini nipende kuambia jamii kwamba hiyo tu ni sehemu ndogo sana ya malezi. Malezi ni dhana kubwa sana.
Kwa uchache kwenye hiyo dhana kubwa, ni yapi ambayo yanatakiwa kuzingatiwa kwenye malezi?
Asante sana. Kwenye malezi kuna vitu vingi ambavyo tunatakiwa kuzingatia, kwa sababu malezi ni ufuatiliaji wa mara kwa mara, kuhakikisha mtoto au kijana anakuwa kimwili na yani kwa maana kwamba kiafya, lakini kiakili na kihisia, kumkuza kiroho, si ndio? Hiyo ni zana ya malezi. Kuna vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukazingatia kwenye malezi. Ukiangalia sheria ya mtoto namba 1 ya mwaka 2009, marekebisho yake mwaka 2019, imetoa pale wajibu wa mzazi au mlezi aidha kwa mtoto, si ndio?
Naam.
Kuna vitu mbalimbali. Kumpatia elimu ni mojawapo, kuhakikisha anapata huduma za afya, namaanisha afya kinga pia kama tunavyoona siku hizi, si ndio? Watoto chini ya umri wa miaka 5 wazazi wahakikishe wanaenda kupata chanjo. Siku hizi kuna mabinti wale ambao wanapewa hizi chanjo tunasema za kuzuia saratani ya mlango wa kizazi. Hizo pia ni moja kati ya huduma za nini jamani, za afya. Lakini pia kuhakikisha mtoto anapata yale mahitaji muhimu, chakula, malazi na mavazi. Pia moja pia ni hilo ni jukumu. Lakini pia kuhakikisha watoto wanaishi kwenye dunia ambayo haitawaumiza. Wanaishi kwenye dunia ambayo haiwakatili.
Tumeshaharibu dunia hii madam.
Ni kweli
Hii dunia bado inaendelea kuwaumiza vijana wetu na kuumiza watoto wetu walioko mashuleni tu.
kabisa.
Tunaisafishaje?
Sawa kabisa. Dailiza ameongelea swala la elimu na muunga mkono sana. Ni lazima tuelimishe jamii jinsi gani ya kuwatunza, kuwalea na kuwalinda watoto au vijana. Ni kweli kabisa, ukiangalia dunia sio imeisha, haijaisha, bado tupo, si ndio?
Tupo.
Lakini momonyoko tumeharibu haribu huku, tumefinyanga hivi huku, tumeikanyaga huku, tumefanya hivi.
Tumeharibu haribu we.
Lakini ukiangalia chanzo, tunarudi kule kule kwa mwanzo, si ndio? Mmomonyoko wa maadili, swala la malezi na makuzi. Tunatokaje hapa? Elimu itolewe.